Hey, ni aje wasee, ni Albo hapa, Maisha States. Karibu tena kwa Man Cave Talk. Mazee, imekuwa while before ni do hii vitu. Juu kulikuwa na poll, kuna wasee walikuwa both sides of the aisle. Wengine walisema watakuwa na short videos, wengine walisema watakuwa na long videos. So kasema acha nitafute in between hivi, nijue what do people really want to see? Do they want to see the long videos, the short videos, or both? So poll nimeangalia leo asubuhi before nikam hapa hivi. Sahii ni saa ngapi? Sahii ni kama saa 8, 2 a.m. in the morning. Kawaida. Usingizi imeisha usikii. So poll, the last poll ilikuwa watu wali participate kwa poll ilikuwa 520. So kwa hiyo poll ya 520, 16% walisema they want long videos. 28% walisema they want short videos. Alafu 56% walisema they want both. So in this case, the winning side ni wale wasema wanataka 56%, which is more than half. They want both long and short. So because of that nimeamua okay sawa, kwa hivyo Man Cave Talk itaendelea, lakini pia nitakuwa na bring my short videos back and forth. Alafu wasema naambia ukweli, by the way, hizi video long nazidu sahi juu unajua channel yangu ni mpya. Channel yangu si ati nimeanza kitambo. Alafu pia mwaga na full time job, naenda job Monday through Friday. So vitu mob kitaka kudo kama za kukatakata ma video, what I'll do, nachukua hizi ma long format nizi trim trim pole pole juu niko na hizo copy mu save kila kitu, alafu nizimake zikuwe short. So kama unaona video moja ni long enough for you na uwezi watch, usijali, ndakam ndai edit baadaye. Naona ni pole pole tujue mazee, ni time, time ndio story. Nikikuwa nikimake business ikuwe poa yangu ni build poa, nikuwe na time na kuna do more. Unaona, hiyo tu ndio kitu inafanyika saa hii. Kuna baridi kidogo mazee hapa Man Cave, nimevaa beanie hat, alafu move hivi home, by the way, nikuwa home move hivi, so usijali na show my guns ama vipi? Ndio hivyo, yani si ati kwa hiyo contrast nimeweka heat lakini kuna baridi hapa ndani, so lazima ni cover kichwa kidogo, lakini ndio hivyo. Sasa hii ndio kitu ya fast kabisa. Alafu leo ndaongea juu ya topic kama ngapi, kama tatu hivi tuseme, si vitu mob sana. Naweza waambia hata online wale wasa watakuswitch off, ndio hivyo. The first thing naongea ni juu ya hiyo poll. Poll ilisema 500, 520 people participated on the poll, ilikuwa kwa community tabs. Alafu 16% walisema they want long videos, 28% want short videos, but then overwhelming 60, 56% want both long and short videos. So hiyo ni poa. Alafu jana na leo nime resolve ile story ya channel yangu ilikuwa na jina moja imeandikwa sijui Pumwani Eastleigh US. Finally nimebadilisha hiyo jina, finally nilifigure out your story, niligo through pole pole. So channel inaitwa Maisha States, alafu email ni maishastates@gmail.com. Very simple. So if you want to reach me, Maisha States, hiyo ndio channel name, maishastates@gmail.com. The same name, same everything. Any hiyo nini, email ni one word, maishastates with an s @gmail.com. Ndio sasa. Alafu hii nyingine utakuniandikia Instagram maisha_states, ile handle. TikTok maisha_states, ndio hivyo hivyo. Hiyo ni namba ngapi? Hiyo ni topic number 2. Naona nakimbia mbio mbio. Haya, number 3, Ibra. Ibra iko wapi? Maze Ibra iko busy kidogo. Kwa kitu anadu, haezi do mtandao sahi, lakini I think atamaliza by next week. He'll be back next week. Ni kitu unajua, ni kitu serious kidogo. Unajua ni kitu ile kuna ma commitments zingine zina come, huwezi do social media na hiyo kitu at the same time. Lazima u take break kidogo ndio uendelee. But anakam, aliniambia anakam maybe next week hivi. So msijali sana so Ibra ameenda wapi? Yuko tu, enda muwatch video zake za kitambo, ziko mob sana, kibao. Ndio hivyo. Sasa hii ndio story. Alafu track nimake video moja jana, sikuipenda sana, ilikuwa sound ilikuwa poa sana. So leo na try ku bring ile lavalier microphone. By the way, usiniombe makamera mazee. Mimi ukiniomba kamera sijui ninaweza kwambiaje. Mimi I'm a videographer and photographer. So hizi makamera niko nazo ni za job. Si za kuna ile mtu kama hii inatumia YouTube sasa, hii ni ya YouTube ndio, lakini ni ya job. Hii actually ndio my main camera, ni Sony A7 IV. Muitumia for video, muitumia for photography, unaona? It's one camera. Yaani business na personal ni different. Ni vile tu juu ya YouTube naona acha nitumie na YouTube juu si kamera mbaya sana, ni hybrid. Iko good in photography and videography at the same time. Lakini sema wase ni hivi. What you can do for me ni hivi. Ukiwatch video, share video. Kwa sababu once you get to 10K subscribers, I'm giving away one camera.
Unaona? Nda try ku squeeze in either itakuwa lights ka tripod, to lights ka tripod na camera, yani ile full kit, ile msee akipata hiyo package hivi anaweza patia more than msee participate. Wale wasio comment kila siku, notification gang, wale au nipatia ma video ideas, au ndio na consider kwa hiyo poll na waingisha wote ndani. Naona juu hao ndio wana run channel basically, hao ndio wana comment kila kitu nafanya. Every video ikiingia hivi, the first 10 20 comments wana comment, hao ndio wako actively involved, naona. Alafu nataka kuambia pia nimeuliza maswali mob sana, sijakaa chini, maybe nitakuwa na do twice a week during the week Man Cave Talk, alafu na do maybe once weekendi. Na try to do live stream bado. By the way, hii live stream ni logistics, ni vile najua hata sijui, yani nimetry imekataa kuingiana kila saa. Every weekend mu try, juu ni weekday siwezi, niko job weekday, labda ndaunganisha job na simu, but huwezi drive na kama uko live stream, ni illegal. So hivyo sio ni illegal, hata kama ni illegal yani, hata mtaki watch video yangu ya unaona kidrive niko live stream, maze hiyo ni evidence, ndakuwa noma tu bure. So nda try my best ni do live stream one of these days. I think the best time ni kama kuanzia 7 p.m. Kenyan time, kitu kaa hiyo, mpaka 9 hivi, kitu kaa hiyo. So na try tu live stream moja na come soon. Alafu nini ingine imebaki? Na try ku clear up everything. Kuna maswali sijajibu, nazijibu, usijali. I'm getting to it. Nimeziandika down, by the way, don't worry about it. Kuna maswali umeuliza sijajibu, don't worry about it. Alafu before niulize question, enda watch video zangu za kitambo. Sometimes nisha answer hiyo question already, naona. I don't mind repeating it, lakini kuna wase washaiona already, so siwezi kuwa na review review kila saa. Juu unajua I get new subscribers every day, so na understand hivyo. Nashukuru, by the way, I really appreciate it, all the new subscribers, welcome. Alafu hapa ni hii ni free talk, unaona. Positive criticism iko welcome, negative criticism iko welcome, but don't come for me personally, naona. Hata kama unanijua, hiyo ni poa. Hata fanya hivi, niandikie email nikumbushe niaje, tulikuwa na wewe chuo, tulikuwa na wewe hivi, ni poa mazee kuconnect. Lakini try to keep channel click, sababu mimi hii channel ni ya nimeandika hiyo nini kwa about section, nimeandika the new thing about the channel. Hii channel ni ya kumotivate, naona, inspire, naona, encourage, vitu kaa hizo, wasee wakuwe the better version of themselves. Yeah, that's the whole idea, by the way. Yeah, mimi unaona na thrive nayo. I'm doing the same thing. Yani whatever I'm talking about, being the better version of yourself, is exactly what I'm doing right now. So nime lose weight, nilikuwa overweight, nilikuwa obese, nilikuwa way obese, naona. So kuna ile normal weight, alafu kuna overweight, alafu kuna obese. Mi nilikuwa obese basically, nilikuwa na ma allergies, silali poa na snow, vitu yani associated na overweight. So kusema I want to be working on my wealth, my health, ndio nikuwe being health is being wealthy, naona, because you need the energy to be wealthy. So ndio hiyo story sasa. So ndio hivyo hivyo, ski try to kuwe positive kwa hii channel, I mean, as much as possible. I mean, siwezi control kila mtu, kila mtu ana personality yake, but kumbuka everybody is unique, everybody ni special. Najua mi niko hapa peke yangu naongea na wasee hapo hivyo. Everybody, you're special in your own way, naona. You are the only you possible. Naweza sema hivyo, you are the only you possible. You, wewe, mimi ni mimi personal, the only you possible. There's nobody else in the universe who's like you, naona. You're the only you. You, hakuna msee ka wewe, yani wewe ni uniquely you, naona. Kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni hata sikasi lazima kuwa Mkristo, kila mimi understand, but they be si Mkristo. I'm not a really good Christian. Watu swali swali mob. Mi nilikuwa nilikam background yangu ilikuwa atheism kidogo, alafu agnostic, alafu gnostic, but nile, when you open up your mind to learn new ideas, unapata when you learn, when you get new information, it influences your character in a way, unaona. So nimekuwa nikilearn, by the way, there's nothing wrong with religion. Religion, I mean, there's things you can criticize about religion, but religion ni belief ya mtu. That's what makes you you. It's uniquely you, unaona. So that's the whole point. So kama una swali yoyote ya religion, musema hivi, before ulize swali, kama ni kitu ngumu, do your research, unaona. Kama unasema Bible imesema juu ya hivi na hivi na hivi, mse enda usome hiyo verse, alafu kama uniambie juu I'm learning too. Ukiniambia kitu sijaiona before, at least na appreciate juu nda learn from that thing, that new thing. Uniambie, mazili kwa hivi na hivi na hivi, okay, sawa, let me go check it out. Kwa sababu hivyo ndio mimi nikuja kugundua vile Bible imeandikwa, they quote old text. Mi ni kama ina kama approach yao ni kama ile nasoma na yani I have to see the word to believe it.
If the word doesn't say so, hiyo ni opinion. Unaona? Na opinion as your whole ground kwa the weight of evidence. Ukisema ati kama kuna msali alisema, okay, acha ni give example, sitaja jina yake. Alisema ati I did a Bible study. I was just reading the book of Jude, by the way. I see Bible study. I was reading the book. Kwambia wase how easy it is to read. Ni story yangu, it's part of my story. The first book I ever read in the Bible is the book of Jude. It was very easy and very hard at the same time. Sababu ilikuwa short, but when I read it, I'm like, oh my goodness, this thing ilikuwa na so many complicated things, nika end up ikanifungulia another world of study. Sikuwahi jua mtu aitwa Enoch ni nani. I never knew who Enoch was. The first time niliona hiyo jina, niliona kwa the book of Jude. Kuitafuta kwa Google nikapata kumbe iko Genesis. Kusoma Genesis kumbe ni msee alienda mbinguni. I miss kana Jesus story. Unajua watu wengi sula nini Bible na ile basics, ile kama uko 5 year old, 6 year old, 7 year old, alafu story inaisha hivyo. Alafu the rest ni kile pastor anasema, unaona? Ama kile politicians anasema. So hiyo ndio story ya Bible ndio hiyo sasa. So si ati uniambia ati, hey, mazee, according to my religion, mi sijui hiyo story. Ukiniambia labda I'll do my research. I believe, nasema kuna kitu moja nasema kwa Bible, faith, imani. Faith comes by hearing. Sikio, break down your word. Faith comes by hearing. So kukuwa na hiyo faith, which is a form of doubt. Doubt ni kama ndio ile the opposite, the other side of the coin ya faith ni doubt. Actually, before you have faith, you'll have doubt. Doubt inakuwa manifested, alafu kuconvince hiyo doubt ndio having faith. Kwa sababu faith, according to the Bible yosema, mu quote Bible by this, sababu I don't want to use my own words. Yosema faith is a substance of things hoped for. Unaelewa? Substance, yani substance of things hoped for. The thing hoped for. Imagine your story. The evidence of things not seen. Sikia story. Evidence ya kitu invisible. Sikia hiyo. To translate. Faith is a substance of things not seen. No, I'm sorry. The evidence of things not seen. Imagine the evidence. Evidence ndio hii of the invisible. Kitu kaa hiyo. Alafu sema faith comes by hearing. So utakuwa na doubt mpaka usikie msee akisema kitu. When somebody talks to you, then you'll have faith. Alafu tena the same thing. And hearing by the word of God. Sikia story. What's the hearing? Ukisikia msee akisema kitu, unaisikiza. Hearing. Alafu the hearing ukisikiza by the word of God. So guess what? Faith comes by hearing, and the hearing itself by the word of God. So when you read the word of God, unaisikiza. Alafu ndio unaanza kuwa na faith. Sababu if God is saying these things about the condition of human beings, how can God be wrong? Alafu what's the evidence? Ukiangalia nje vile wasee wanaishi maisha yao, you see the evidence. Human beings have this kind of character. Kuna watu na roho chafu, roho safi, kuna watu uana, kuna watu peana, kuna watu upenda, kuna watu chukia. It's evidence. You can see things. Unaona? Hiyo ndio basis yangu ya belief. Ita sound more philosophical, but guess what? Hiyo ndio approach yangu ya kuja kwa Bible. Mimi nikuja kwa Bible through study. I didn't really believe in blind faith. Nilikam kuwa convinced na story ya God exists through the study of the word of God. Unanielewa? Si kama ati nilikuwa tu ile by default ile ni kwenda church. I had to study. My skepticism haingeni allow ni believe something before I read it. Unaona? So nimusema hivyo wase encouragement. Kama unataka kuprove kitu, you have to read it. You have to show me where it says so. Usiniambie assumption, sababu wasee na assumptions. Especially these people called communicators. Communicators can tell you anything. Kama mimi sahi, naambia vitu sahi. But msibelieve kile nasema. Everything I say, you have to check it out. Okay, please don't believe everything I say. Look it up. Do your homework. Alafu ndio uamini. Unasema, oh sawa, yeah, good things, yeah, whatever. But go check it out. Then once you check it out, once you figure it out, then believe it. Then come and teach me. Give it back to me. So ndio story yote ya your faith comes by hearing. So ndio hivyo, hiyo ndio tunaongea. Hata nimeenda kwa hiyo story. Hiyo happen automatically by this. Sijui kwa nini nikianza kuongea vitu zo open up. So ndio hivyo, nimeongea juu ya poll, ilikuwa most people want both short videos and long videos. Alafu niko na email mpya, hiyo email nishasort out, ilikuwa story ya hii channel yangu ilikuwa jina haijabadilika. Unaona? Sasa inaitwa Maisha States. Hiyo ndio jina ya channel. Ukienda kuangalia YouTube, Maisha States. Ukienda kwa about section utapata email yangu huko, maishastates@gmail.com. Alafu ukienda kwa From now on, every video nataka kwa description ya contact yangu, if in case you wanna get in touch. Kuna wase wanoma hapo nje wataka get in touch, unaona? Maze mi si mind, but kumbuka mu get emails mob saa zingine, so it takes me a while to get to you, but I'll get to you, I'll reply. Kama leo nime update comments zote, I'm up to date on my comments, at least the last half an hour I think all the comments nime reply. Kama kuna ingine mpya, I'll get to it. Ndio hivyo, unaona, ndio territory. So ndio hivyo sasa. Aya, nini ingine? So kuna story endelea, kuna wasee wanangojea kuwin green card this week, I think ina come end of this week. Mi na believe in community based, so ndawaambia kitu moja. Enda muwatch video ya Joe Nduti, sawa? Anaongea hizo stories za at least wale sababu mimi najua. Kama sijui mtu mwingine nitakwambia. I enda watch video ya Owen. Owen ni the Kenyan American Home, wanaongea hiyo story. Naweza ongea but hakuna haja kuduplicate, unaelewa? Ina make sense. Hakuna haja kuduplicate information. Hii ni information based. See, I mean, I can do my video later on, but so far enda muwatch video zao, sawa? Watakwambia kila kitu. Haya, kile mimi nasema ni hivi, vile mimi get green card, the best thing when something drastic happens in your life, I mean, it's advisable, by the way, two things. Ukiwin green card this weekend, nataka kubonga hii story kwa truck, lakini truck ilikuwa too noisy. Nataka kubring microphone leo, ile lapel microphone ile, hiyo ni ya job by the way, lakini they bring to anyway, ni ya job. Kuna vitu mu utumiza job na vitu za you'll get it anyway. So ukiwin green card this weekend, the first thing, what do you do? Usicelebrate. I'm not kidding. Don't celebrate. That's the just beginning. Nyamaza na. I know how hard it is. Oh, I want to tell people the good news. Uh-uh, uh-uh. Not everybody is your friend. Not everybody wants you to do good. Remember that. No, no. Some people are very jealous of you. They hate your guts. But nyamaza nayo. When you win the green card, chini ya waba, nyamaza. Don't tell anybody. Alafu utapata barua, labda unafaa kwenda book embassy na kila kitu. Sawa, utabook embassy. Lazima uende mahali designated place for medical checkup. Enda medical checkup. Any form una feel ya states. Kumbuka wale wasako American Embassy ama itongaje United States Consulate, au wasema ma psychologist, whatever you do, usitumie zile mauongo za Kenya, peni mbili peni mbili za bribery. Maze kuwa straightforward, straightforward. Unaona? Whatever kama what's your name, bam bam bam. Ukisikia kitu akuuliza kitu ile, kwa sababu hii accent ya Kenya ni tuko more British based, lakini American ni more American English. It's a little bit different, itakusumbua ku understand. Mimi nimekam ku understand over time, by the way. It takes time to get it. Lakini ukiuliza swali alafu usi understand, muulize, "Can you repeat that again? Can you repeat that again?" Everything umeandika kwa application yako is the same questions they'll ask you. Ikawa una green card, hakunanga maswali mingi sana. Utakuuliza tu, "Do you have a host? Yes. What's their address?" Kama huwezi memorize, andika chini mahali mwambie. Answer two questions. Sawa, ushaenda embassy, ushapewa visa. Chini ya maji, by the way, chini ya maji. I'm telling you guys, I'm not kidding. Chini ya maji. Usijali. Kama utakuwa na party, kuja States, rudi after that, uende ufanye party yako umalize. Chini ya maji. Recommended. I mean, it depends with you guys, but mi nasema tu ile perspective ya vile mi nitoka. Chini ya maji. Ukisha get visa, usikae Kenya sana. Kuja hapa haraka haraka, kwa sababu guess what? The sooner you come here, the better you're gonna equip yourself to go back to Kenya, maybe Christmas hivi, maybe end of this year Christmas. Utakuwa na do, utamake do enough ya kukata tikiti ya kwenda Kenya. Kama utatoboa, depends. Kuja immediately, maybe a month, maybe sort out your things, maybe 2 weeks, kuja. Aya, ushaenda airport. Ukienda airport, panga mzigo wako poa. Make sure sijui ni how many pounds, isi overweight. Aya, vitu zako personal, zile personal belongings kama toothbrush, passport, hand luggage kwa mgongo, beba ile bag ya mgongo ile ama ile ya mkono ile utaingia nayo kwa plane. Hizi vitu kama manguo, vitu zingine zinaingia chini kwa plane, ma luggage zingine kama ni mbili, I think ni 25 pounds, 25 pounds ama ni kg, sijui which is which. Usibebee mtu kitu hujui. Everything unabeba, every single thing kwa bag yako, jua ni nini. Oh, hii ni mboga, mboga gani inaitwa hivi, jua everything ni nini. Usibebe, ukibeba msee bangi ama kitu iko illegal states, waifungua ipate, guess who's responsible? Si ule msee alikupatia, ni wewe. Unaona? Don't blow up your chances. Una come States.
Na guaranteed we come States kuna ile ina open up opportunities za kukuwa na wealth. So please, please, kwa bagi yako usibebee mtu kitu hujui ni nini, hata kama ni mama yako, hata kama if you don't know what that is, wachana nayo. Ama kama unataka kumjamisha, ichukue, useme umeichukua. Wakiishia hivi sasa wameishia, itoe kwa bagi uache kando. At least juu kuna siwezi elewa hiyo story. Mimi nishafanya hivyo mara mob sana. Natuma na vitu sasa wanatoa na oh mazee, sanduku ilikuwa mzito tukatoa. Ah, sawa tu anyway. Sawa sawa. Usiwahi beba kitu ya mtu hujui, by the way. Hakuna ubest hapa. Hii ni maisha yako msee. Don't mess with your life. Beba everything kwa bag yako, you know what it is. Alafu unaingia ndege. Usidu za ujinga. Understand, yani sasa unaingia new territory. Sasa uko outside Kenyan jurisdiction. Kama hujaizoea rules za country ingine, kama hujai fly out of Kenya, learn in advance, do your research. Understand hii country law zake ni hivi na hivi. Usiende Saudi ama uende Qatar uanze kusmoke, maybe it's not allowed. Kama wewe ni chali unapenda pia kuangalia angalia mademo akipita pita, usiangalie angalia mademo ovyo ovyo, kuna place ni illegal. You never know, every country has the different rules. No. Yani do the right thing tu, ile kuwa tu mdecent mpaka uingie hapa ndani. Ushapanda ndege polepole kuja uingie hapa ndani. Ukifika hapa hivi, the first thing utakuwa na jet lag juu time this, kama sasa hii nyi mko 8 hours mbele kama ni Kenya, kama ni Congo 9 hours. I think Tanzania, Uganda, Kenya ni the same. Maybe Congo maybe ni 1 hour, maybe 7 hours, 6 hours, Cameroon hivyo hivyo. Yani time zone, understand time zone. Unaona unaenda wapi? Unaenda New York. New York ni mimi niko Central Time. New York ni 1 hour mbele. Kama unaishi Colorado kwa kina Owen wako 1 hour nyuma. Kama unaishi California, nani anaishi California? Hata sijui na California ni nani. Kama unaishi California ni 2 hours nyuma. Unaona kuna 4 time zones in America. Mi time zone yangu ni kama ya Kibe. Kibe ni ile Central Time Zone. Chicago, hii middle section ya US, Midwest. So jua time zone. Unaona 4 hours, 5, utakaa alafu ulale. Utalala kama 2 3, usingizi kusumbua sumbua for 2 3 days. Ama maybe a week, it depends. Ukienda kwa host yako, uliza maswali. Uliza kitchen iko wapi, choo iko wapi, natumiaje choo. Juu hizi vitu za States iko different na za Kenya. Kama mimi ni kitu moja ya stupid sana nikikam huku hivi. Niko na linia ile kitu ya soap, kumbe ni kitu unajua hizi stick na glue. Sikuwa najua, ikavunjika. Unaona? Hizi shower hizi zimekelewa tu. Yaani learn vitu polepole kwa orientation. Uliza maswali. Usijali by the way. Kuuliza si ujinga, sio sema hivyo. Ulize maswali. Alafu settle down polepole. Unaona? So kumbuka kile nasema utaenda medical exam, kama una swali uliza swali. Alafu ukiongea Kingoso, hiyo ya Kenya ni English bado, usijali. Ongea tu polepole. Sasa sema tu excuse me, kama au sema sijui kama utumia madam kama ni dem ama ma'am. America utumia ma'am. So sijui kama ma'am ni kitu excuse me ma'am ama excuse me sir. Ukiongea tu ata understand. Excuse me sir, I'm looking for my flight. Do you know where this gate number is? Pole, ongea tu pole pole, ile tu slowly, kwa sababu ni English. Ile ukiongea haraka unaweza mthrow off. Ongea tu pole pole, ataku understand. Wanajua ni vile you're making their brain work a little bit harder, but they understand your English, my say. Hata usemaje watu wa America wasemaje, Kenyans speak better English than Americans. Unaona? So si ati English yako ni mbaya, uko poa, ni vile tu ile ma accent. Maybe uko heavy, kama ni Msapere uko heavy Kisapere, nothing wrong with that. If you have an accent, that means you speak more than one language. Kwani ni mbaya? Na kama mimi muongea nini? Muongea Kizungu, Kiswahili na Sheng. Bahati mbaya wazee. Utakujua, Albert ni kabila gani? Ah, hiyo siwaambii, shauri yenyewe. Mimi si mkabila bana. Mimi si mkabila. But accent, no, mimi ni grow up Nairobi. So Nairobi. So English, Swahili, Sheng. That's it. Naona? So if I have an accent, that's a good thing. Meaning your brain is more superior. You speak more than one language. So usiji underestimate ati, oh, mimi your accent inamaanisha your brain thinks harder than other people. Naona? So ndio story. Nini ingine nimesahau? Aya, ukikam States by the way, kama kuna social media, uko na Instagram, uko na TikTok, uko na nini, advisable, please. Hii najua it will kill some people. Before fly, ama from the time una get nini, hii visa hivi, advisable, hebu disconnect, tuenda kwa Facebook, disconnect, disconnect. Sababu unajua kama any deactivate tu for a while. Ile don't give away too much of your information, sababu sometimes unaweza kuwa judged based on what you post on social media. Unaona? Kama madem najua mapicha picha kila saa. Madem mazee, tafadhali shut down social media kabisa. Shut down. Kwa sababu unajua nini? Kuna something else hujui.
Prostitution is illegal in America. Illegal, by the way. Utaingia ndani juu ya prostitution. Na wakaniambia hivyo the first time kuja hapa green card. Ni illegal, it's illegal. Even participating in prostitution is illegal. Kama ni Las Vegas, sawa, it's only regulated in very few places. But overall ni illegal. Nyinyi kile nasema kuna vitu za ujinga kama hizo ni illegal. Unafikiri ni maisha yako, usicompare law za Kenya na za place unaenda. Na pia every state has a different law. Unaona? Understand hivyo pia. Kama inaishi Minnesota, Minnesota different law. Ukienda Wisconsin iko hii side ya east, different law. Ukienda South Iowa, different law. Ukienda West North Dakota, South Dakota, different law. Ukienda North ni Canada. Canada iko north, by the way, hapa kwetu. So, kama mujue geography, by the way. Kwa nini kwa driving truck? Naweza kwambia kila kitu. After Wisconsin kuna Illinois. Illinois ni Chicago iko huko. South of Illinois, next to Illinois ni Indiana. Indiana ni Indianapolis. Hiyo ni easy. After Indiana kuna Ohio. Unaona, najua hizi place zote. Chini ya Ohio kuna Kentucky. Chini ya Kentucky kuna Tennessee. Haya, hii side ingine ya Tennessee kuna Missouri. Unaona? Kuna nimesahau gani ingine Missouri hapo chini? Arkansas. Unaona? Tennessee imegusa vizuri kidogo. Najua hizi ma states, but niko na drive kila mahali. North Carolina, South Carolina, Florida, Alabama, Mississippi. Nimesahau gani ingine? Texas. Kurudi huku juu kuna Maryland. Kuna nini ingine? Delaware, New York, PA, Pennsylvania, New Jersey, Long Island. Hapo ni New York kidogo. Long Island ni New York bado. Alafu kuna huku waitaje East Coast. Mali Harvard iko. New England, New England. Kuna New Hampshire, kuna Maine, kuna Rhode Island. Turudi huku West. Unaona nazijua offhead. Haya, North Dakota, South Dakota, alafu kuna Montana, kuna Idaho, kuna nini ingine nimesahau nini Idaho ingine, Utah, Nebraska, Nevada, Arizona, California, Oregon, Washington, Seattle. Nazijua zote. Yaani kuna driving kila mahali. Iliko kwa kichwa hiyo kwa map. So every state iko different. Sijui nimesema ngapi, by the way. Mtani correct kwa comments below. Hiyo ni trivia ya leo. So ndio hivyo story, by the way. Prepare to yourself. Alafu usiongee story mob. I mean, just between the period umeget green card, umesema umewin, mpaka kuja States, it might be a month or 2 months. Don't worry about it. Put your life on pause, because mimi nakumbuka nikipata green card, nilienda, nilikuwa job, nilikuwa do job multiple holidays huko Embakasi, huko karibu na airport. Nikaambia mdosi wangu I needed some day off, afternoon off. Akasema sawa, kuna noma, maliza job. Nikamwambia job iko poa kabisa. Nikaenda embassy, nikapewa visa, I mean hiyo passport kuipick. Kama hivi nikapitia best yangu huko, alikuwa Nation Center huko, ile Nation ya kitambo ile itakuwaje ile Nation House, sijui inaitwaje siku hizi, huko Tom Mboya Street. Nikachukua best yangu, tukapiga piga story na yeye, tukabuy zile machipo funga, tukadishi. Sikuongea kitu yote, nikarudi job. Nikaenda home, nikaacha passport. So ndio kasema nilikuwa sijaambia mbuyu, sijaambia mother, sijaambia, nikamwambia tu bro wote wawili. But kuna bro mmoja huyu yuko hapa, by the way, huyu bro yuko hapa huyu, sasa majina yake na mubring. Ah, by the way, bro amebuy truck, by the way, amebuy truck pia yeye. Huh? Woo! Makofi. Bro amebuy truck yake last week. Ako job. Hata na video zake ndamchukua, ndambring hapa hivi. Bro asha buy truck yake, ameanza trucking sasa. Amenisumbua kichwa huyu msee, lakini mwisho asha buy truck. So iko mpangoni sasa. Haya. Bro ako anajua, mabro wote wawili wako anajua. So when you get visa, ile niko na visa already ya non-immigrant visa. Immigrant visa, I'm sorry. Nikaambia bro, ndio nikaambia mbuyu. Mbuyu hakuamini hiyo story. Unaona? Ilikuwa by that time alikuwa hatuongei na mbuyu, by the way. Kuna kitu happen mimi na mbuyu. Mbuyu alitaka niingie university, nitwaje? University moja nimesahau jina, iko Eldoret huko. Alafu mimi sitaka hizo story kwenda Eldoret. Mazee nikaa boarding school miaka mingi sana. Nikasema hata sitaki kuingia boarding school nyingine ya university. Nataka kuingia place kuna watu, kuna happy, unaona? Unajua ile utini. Alafu hatukuwa tunaongea na mbuyu, karibu hatukuwa tumeongea ile heart to heart conversation for karibu, I don't, 6 years, 7 years. We were not in communication grounds, by the way, na mbuyu. So when nisikia nina get green card, akamretire by that, mbuyu akamretire, aliretire mapema. Aski nibonga naye kama ilikuwa Monday, I think, kama Monday ilikuwa, I think ilikuwa Monday kitu kaa hiyo, sikumbuki poa siku. Alafu nikaenda kulala. Kuamka asubuhi hivi, sija mbuyu akanaishi Kisumu. Mbuyu akarudi job nini, Kenya Pipeline, ile Total East Africa, ile oil company. But aliretire. So niliamka asubuhi hivi the next day, Napata mbuyu anagonga mlango. Alichukua nini, basi ya usiku akakama asubuhi. Eh? Ati umepata green card? Eh? Mbona kutuambia? Hata mbuyu sikumwambia, by the way. Unasema nini? Alichanganyikiwa. Akasema tu, wewe una bahati wewe. Wewe ni mkora kabisa wa Eastleigh. Wewe una bahati sana upate green card. This is the best thing that ever happened to you. Mungu amekusaidia. Oh, mazee mbuyu mazee, lakini kana mimi ni mkora sana. But ni poa, ni poa. Hakuwa iamini natoboa kutoka Eastleigh. Anyway. Kana mimi ni mkora. Yenyewe Eastleigh kuna ukora mob, unajua hivyo. Ukitoboa Eastleigh mazee, you'll make it anywhere. Sikudanganyi. Eastleigh kuna ukora mingi. Siku hizi sijui iko aje, but ile enzi zetu hiyo, siku zetu hizo Ben Bella Lane. Kulikuwa na ukora mingi sana. Mishoni zote Eastleigh, unaona. So ndio hivyo mbuyu akakama, alafu alinikatia mbuyu alinifukuza Kenya, by the way, alinifukuza Kenya. Hiyo wiki hiyo alikam, I think ilikuwa Monday. Akakam. Niko naishi kwa hao yake, Umo, hiyo ni hao yake by the way, mbuyu. Alibaki kitambo ka 20 years hivi huko Umo. So alikam, tukaenda na yeye medical sijui Tuesday, Wednesday. Ameniweka bumper. Hey msee. Asikumbuki hiyo story poa, kitu kaa hiyo. Auski niliget hiyo visa hivi, I think niliget visa kama Monday. By Sunday nika nimeishia. So leo niko job, niko na job, na clear clear job, kumbe mbuyu ananitafutia tiko. Akanibukia tiko. By Sunday niko kwa ndege usikie. Niget visa Monday, ama sijui kwa Tuesday, Sunday nimeishia. Alinifukuza, alinitoa hapo haraka haraka sana. Unaona? Ndi sometimes ka uko mtoi auelewangi hizi vitu. Unajua kuna zile vitu sijui nisemeaje, auelewi hizi vitu poa. It takes time ku understand hizi concept vizuri. Unaona? Kuna vitu when you're 18 you think you're old. You feel old, lakini uko old, hauna wisdom bado, sikudanganyi. Mimi nimekam kujua vitu poa nikikuwa 30. I mean, I was too late. Anyway, watu figure out hizi vitu 25, wengine 20. Mimi nikamkutulia nikijua I'm a man niko 30. Unaona? Jinjua, hey maze, I have to pay my own bills, I have to make money. Before niko tu ma YOLO, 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 si YOLO maju, ile YOLO, you only live once, YOLO. Whatever man, unaenda kudunda kila weekendi, unawasha, unajua hizo vitu za hizo za ni energy by the way. The more I get older huwezi kuwa na hiyo nguvu. Inaisha. Unakuwa more responsible. So story ndio hiyo by the way, naona. Sitaki kuongea mob, muko caught up. Video imeenda half an hour hivi. So naona at least nime keep half the group. Wale wengine washaishia already. So ndio hivyo bana. So nimerudi Man Cave Talk. Ili kwa story ya leo ya green card. Chini ya maji wase, tafadhali tafadhali. Naona disconnect social media na share hizi video wase wajue. Share. Hii ni free information. Najua ni video ni long, but it's a free information. You can only explain complex ideas in long formats. Naona? Usikam you don't need to be entertained every time. Ndawa entertain mkitaka, ndaenda kwa social places mkitaka. Kwanza Ibra akirudi tutadu video na yeye labda moja ama mbili once at least. Ibra hupatikana once a month, kitu kaa hiyo. Yo, kila mtu ako busy. Unajua kila mtu ana life yake. Mimi nina watoi na vitu mob. Naona kama last week nilikuwa na event moja ya University of Minnesota, ilikuwa sijui ni engineering something something. Nilihata juu ya parking. Ilikuwa Waafrika wote. Mazee nilimiss, ningewashow hiyo kitu mngebambika sana. Mngeona vile Waafrika wana do bidii. Yaani University of Minnesota, ilikuwa engineering students wale wana graduate, ile kama party ya mwisho hivi, naona. Wasaka wameng'ara hiyo place, nikasema mazee ningewasha tu kamera. Niliingia late kidogo. But kuna concert na come in 2 weeks from today ya best yangu fulani, ndambring kwa channel, ndambring. Aitwa Fanaka, Fanaka Nation, kama unajua ngoma zake. Endo check out nini yake by the way, Fanaka Nation. Aitwa Fanaka Nation, ameimba ngoma kadhaa na Mbuzi Gang, ama ngoma kadhaa, naona. Anakuwa na ma concerts every, zinaitwa Afrobeat Summer ni nini? Afrobeat Dance, kitu kaa hiyo. Iko I think 2 weeks from now, maybe itakuwa lini? On the 15th ama 13th, kitu kaa hiyo. Not this weekend, the weekend after. Naweza kumnini kumshutia video, naenda kuvlog pia, alafu niwashow vile concert nakaa, show yake at least. At least ni summer, kuna warm up kidogo. Si summer, ni spring, but bado kuna mnaelewa hiyo Minnesota ni noma. Bado kuna baridi kidogo by the way. Baridi haijaisha. So ndio hiyo story sasa. So hizi ma professional shoot sometimes inakuanga hard kushow wasee kila kitu. Unajua kuna ile privacy, but I will try ni bring sneak preview. Nimechukua GoPro moja, GoPro moja na GoPro moja. Niligeiana zote by the way, niligeiana.
But imebidi nibuy moja ndio at least niko na hiyo view, inaitwaje, hiyo view ya truck, at least view mbili, moja ya barabara, tutaona tu ina work out. So ndio story. But kumbuka wase, share these videos. Nikiget 10K subscribers, I'm giving away a camera. Hata nafikiria at least na hope Mkenya win, by the way. Mkenya yuko Kenya and ya win. Alafu naituma na I think State Duka, State Duka nimeona hiyo kitu mahali. By the way, State Duka sponsorship, mkitaka sponsorship ni get in touch, State Duka. Nimeanza kusolicit. Yeah, State Duka, and I'll try them out. Ndasend kila kitu, ndabuy kila kitu, alafu nitume na State Duka. Alafu ule msata receive anitumie video, nda appreciate. Naona juu namtumia ma lights, whatever I can package, ni ship nayo. Unaona kitu kaa hiyo. Alafu kuna second prize nda stretch out, by then I stretch out 10K, tutaona tu yani. At least ndakuwa, I think naweza patia the first five winners, kitu kaa hiyo. Naona wa kwanza apate camera, wa pili labda ganji fulani, wa tatu ganji fulani, hivyo hivyo. Ni ganji yani monetary, unaona? But camera lazima iende kwa msee, lazima msee apate camera. Alafu nyinyi mtamvotia, hata si mimi, mtamvotia. Ndatoa ile final list, alafu mtamvotia, mseme patia huyu, patia huyu. So ni ile mavotes, itakuwa the same thing. Nataka ikuwe free and fair. But kama wewe ni msanii, wewe photographer, au wewe ni DJ, ama wewe ni photographer, ama wewe do vitu fulani, you want to get in touch with me, labda mudu vitu kadhaa, by the way, sijui kama ni explain mudu. Okay, DJ. Oh, by the way, ni buy kiti mpya. Sinaona kiti ndio hii, kiti ndio hii hapa. Nilibuy kiti, ilibidi ndio show ndio hapa. Naona hii ni poa hii, director. So ah man, it's stupid ku show off, lakini ilibidi nibuy kiti juu ile ingine nikatia kwa sika uncomfortable. Hii ni ile kama ni ile tu small, ile ina spin, whatever, ni kiti poa. Naona ili ni buy kiti. So yeah, man cave, whatever man, na understand. Ilikuwa cheap, ilikuwa brand new, ilikuwa used. Nilibuy Facebook Marketplace. Kama unajua ni nini. Anyway. Ah, ni hivyo basi. Nda try to get camera kama mu tumia hiyo kama sahi na microphone hapa. Kuna microphone hapa, by the way. Kuna ingine hapa juu, sijui kama mnaiona. Iko hapa juu. Juu, chini, alafu kuna ile ya kuna microphone tatu hapa. So nikiongea juu ya sound, this sounds really good, by the way, ile bass, ile studio radio, welcome to Maisha Podcast. Kuna microphone hapa hivi, hii ni poa, dynamic. Hii iko hapa juu ni nini inaitwaje? Hii ni ile waitangaje microphone? Hata nasahau. Mtu kizungu na Kiswahili at the same time. I'm trying to translate in my mind. Hii ni condenser microphone overhead. Sijui kama unaiona iko hapa. Does it gusa? So kuna microphone 1, 2, alafu 3 kwa camera. So ukisikia sound is so good, namaanisha one of those iko off. Unaona? Alafu niko na record hapa chini. Hizi ni vitu za job, by the way. Hizi vitu za job. Hizi vitu mtu job. Alafu na monitor zile, naona headphone ya DJ. Weka hivi. Anajisikia, aha, naona. Hii ni ya DJ ile. Oops, sound imeenda mbaya. So kuna record hapa chini. So hivyo ndio mudu nini yangu recording. So hii microphone sound poa, ni notice hivyo. Hata leo ndatry kuincorporate hiyo, mniambie sound inakaaje. Kama inakaa poa tutaendelea na hiyo spirit, au sio wase? Ndio hivyo basi. So kuna vitu naweza geana, kuna vitu siwezi geana. Ni job. I mean, you get it, right? Kama ule dem anaitwa nani ule, nimesahau jina yake tena. Ule dem ule ako Instagram, ma photography. Ah, mazee. Njeri photography. Aha, huyo dem. Yeah, mtafuteni hiyo dem by the way. Mtafute, mtafute bana. Enda muone, I think ana office sijui ni Ngong Road something. Any the way I see her work, akipiga picha ni Instagram. Nampatia hiyo. I mean, I don't have to, but unajua mimi na believe na ile corporation. Mi si ati, I don't know, maybe niko wrong, but I don't think so. Mi na believe na corporation. Kama ni YouTuber, mnafahamu collab YouTuber, especially kama mko na the same objective, ile niche. Kama mimi naongea Kiswahili naambia nachanua wase wa Kenya. Nikimeet na Owen, bambika sana. Naona? Why not? Nikimeet John Duty, nabambika sana. Why not? Nikimeet nani mwingine najua? Hawa sio huku US, huku anajua Ibra. Ibra na Kalulu. Anyway, yeye mjuagi Ibra ni Kalulu kiasi. Nani mwingine? Timo, msanii ni bring Timo. Timo nasikia Timo sasa sema ni bring US. Au vipi Timo? Timo, ni aje? Timo. Wasema sema ni bring US Timo. Unaona? Naweza kubring, cheza na mimi nini? Naweza kubring hapa, cheza na mimi. Nani mwingine?
Kuna msee mazenye mnafaa cheki huyu msee huyu huku Italy, nani, Alfredo. Huku Saudia ndio nimeshinda ku get in touch na huyo msee. Sijui. Naona ama labda ni rules za hiyo country, kitu kaa hiyo. Sija get in touch na yeye. Lakini naweza bring wasee, mimi sijali. Una come States alafu unajipanga, au sio? Shauri yako. But lazima ukuwe, I mean, you get the point. Unajua lazima ukuwe na visa fulani. Tuseme kama uko UK, una come US, it's easier. Na kama uko Kenya. Kama uko Saudi una come US, I think it's easier. Kuna countries na allow. Unajua mambo ya passport na nini vitu kaa hizo. So ndio nasema hivyo. So wasema ni aje bring Timo huku UK akamkutembelea. It's possible. Bonga na mimi. Naona tutaongea. Huh? Millionaire, mimi ni millionaire. That's any jokes, by the way. I can do it. I mean, seriously, I can do it. I can do it. No. Ile job ikishika poa towards the end of the year, tax write-offs. Sasa tuko job ndio tumeanza, nimesota mbaya. Lakini sawa tu. Niko juu ya credit. I'm talking juu ya deni yangu ni how much by this side. Niko naangalia account ya hii mwezi akia nani. Niko below average. Niko negative vibaya sana kama 30,000 hivi. Negative US dollars. But ni business. Ganji itakam, ganji itakam. Naona baadaye. Niko negative vibaya, but ni sawa tu, itakam ganji na ipay off tu pole pole. But towards the end of the year ndio ganji huwa imeshika, zile business imeanza catch up vizuri. So Timo utakuja States, panga hiyo story. Unaona, tafuta time off. Nani mwingine? John Duty, sijui ndio iko wapi. Niona picha yake amefika 10K subscriber. Niona license plate ya Virginia ama ni ya Virginia kitu kaa hiyo. Sijui kama kwa East Coast. I think oh, niko Colorado, ni hapa tu. Oh, ni 1 hour. Unaona? Tapanga kabashi hivi tumuinvite akuje hapa hivi. Unaona? Ni collaboration. I mean, okay, mimi naambia mse ukweli. I mean, if you don't know, in business now, in business, I could be wrong, but in business right now, the businesses that are killing it in business wako na collabo. Usijidanganye hivyo, hakuna individualism. Individualism, you die out alone. But in business, acha put example, kuna phone mbili the best in the world, si ndio? At least mbili, maybe kuna tatu. Kuna Huawei. Huawei ni moja ile ya Chinese, but kuna iPhone na kuna Samsung, si ndio? Samsung Galaxy G whatever. Samsung ni Android, alafu na Apple ni of course Apple, iPhone. Guess what? Your iPhone is made in China. Hiyo body yenyewe made in China. Software in US. Screen yake ni Samsung. So imagine Samsung inauzia iPhone screen alafu wana compete pamoja. Kamera za iPhone ni Sony. So wewe niambie, ni iPhone, kamera ni Sony, screen ni Samsung, software ni Apple, alafu ile operating system, alafu phone yenyewe is made in China. Corporation ni corporation. Naona kusema ati mi niko YouTuber, niko peke yangu hapa hivi, sitaki kushare na wasee. So na lose kushare na wasee. Kama mimi nawaambia ideas, alafu kama sasa hii oe na kama nawaambia juu ya ku get green card, mbona nisiwaambie na muwatch video yake? Ana muwatch video yake kwani? Ama nda lose do? How am I going to lose money kumwambia enda muwatch? Si ni information. Unaona, ni information, free information. Enda kwa one muwatch hiyo video, atawaambia vitu mimi singesema, ataisema poa, juu ashaisema anyway. Unaona? We don't have to repeat information unless mniulize mimi personally ndawaambia. Muget maswali mob sana by the way, mambo ya ID. State ID, kama unaishi Minnesota, uhame Wisconsin. Lazima, yani a state lazima kuwe na address kwa hiyo nini yako, your current address. So when you move to a different state, you'll have a different address. Your ID should reflect your address. Hiyo ndio story by the way, kama hujaisikia hiyo story. So nikihama Washington DC saa hii, ndapatia ile address yangu ya Minnesota, naambia I used to live here but now I've moved here. This is my new address. Wata update wanipatie license ya Washington DC. That's just how it works. Hiyo ni mambo ya license. CDL license, ile truck driving. Ukuja States lazima udrive at least one year in most places. By the way, kumbuka commercial driver's license ni iko governed na federal government, si state government, federal. Because once you have it, you can drive in any state. Ni, yani ni interstate, ni commercial, iko allowed everywhere. Hata hii ndogo ndogo iko allowed anywhere. Anywhere you can drive within any state, you can drive na license yako. Bora iko valid from your state. Ni authorized document. So swali kama hizo mkiniuliza, maybe nisha do video about it. Ama nda try ku make video short, ndio niko nikirefer kwa watu hizo story haraka haraka. Short form. Sijai do shorts by the way, but I'm working on it. Hata sijai post kitu yote TikTok.
TikTok niko na run hiyo TikTok yangu ilikuwa na website fulani ya best yangu fulani, niko kwa ni kama organization hivi. Ilikuwa kama a Christian non-profit organization. So I was trying to build a YouTube platform naye, lakini msa alihama. Alafu at the same time nini, Instagram pia ilini shut down. Ilisema the things I was posting on that Instagram zilikuwa zina violate policy ya Instagram. Hawataki mambo ya religious sana, unaona? Alikuwa TikTok iko, I was just getting a video online, alafu naikatakata, alafu naipost kama shorts, alafu na kama words. Ndio ni build channel, ni build hiyo platform, wakai shut down. So kienda kwa Instagram yangu uone vitu strange, hizo ni vitu za kitambo, I'll shut down. Sijai make video updated sababu mu edit kwa computer. So I have to send it back to my phone alafu ndio ni upload. Juu computer mwaga na channel moja sijui. Yaani nikifunga computer yangu iko na channel card. Ndawaambia siri zangu, hakuna haja kuambia siri. Okay, na channel mob za YouTube. Kuna zile msaidia wasee kurun kando kando. So it depends who I'm opening. So siwezi open Instagram yangu kwa computer juu kuna ile mtu mia primary ya hiyo channel. That's what I'm talking about anyway. So 45 minutes hivi. Hii video inafaa iishi hapa saa hii. So ndio hivyo hivyo wasee. So kama kuna any questions, naendelea na hii talk by the way. Ile tu nisema tu maybe nakada do Tuesday na Thursday man cave. Alafu weekend na try to do live stream. I'm still trying. Alafu kesho ndio do video ya track tena. Ndaka camera na niweke microphone hapa nione kama itatokea poa. Unajua ni experiment, unajua sio katika job. Si ku video ni job. You're trying your best to get a video, ku sneak in video while you're working. Kesho tunaenda place mpya. So at least nataka get your place mpya. Ile job ya jana tumemaliza already. So ndio hivyo sasa. So kama ni first time, if it's your first time, acha nianze Kingoso sasa. If it's your first time watching me, this guy, this ugly guy on this channel, my name is Al. And if you haven't already, please subscribe, like the video, have any questions, comment down below, and please share the video. Ndio watu wengi wapate hii information, au sio? This information goes out there to everybody. Itakuwa helpful. Kitu kaa hiyo. Kama ni helpful, kama si helpful, waambie acha na huyu msee. Huyu msee, he hates women. Nishakuwa accused already, I hate women. Mimi, I hate women. Man, I love women. You have no idea. Nimeoa, married by the oh, oops, hakuna ring. Pole, ni usiku. We're not allowed to wear rings at night. Ama vipi? Kamelala by the way. Lakini I'm married. I'm a married man. No, no. Faithful married man. Up to date, faithful. No, no. So ndio hiyo story. Chini kati ya video hapa hivi. Tuna next time. Nashukuru sana. Niambie kama sound iko poa by the way. I'm really trying to work this thing out. Hii room iko insulated na anything, but I'm really trying microphone. Until next time. Peace.